Wimbo namba 190, tusimame tunapoimba.
Raha yangu yote Bwana. Tuimbe. Raha yangu yote Bwana
Yote Bwana bavuni mwako, mimi sina haja tena ila kifo chako Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu, nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damu mwako, liwe fungu langu. Nioshe miguu tu, osha tangu unyayo, hata kichwa changu juu na ndani ya moyo
na iwe
kafara damu nifanyapo kazi, hata imani itimu nikuone Mwokozi.
Wanaoamini kwamba kafara ya Yesu inatosha wafuatishe maneno haya. Mpendwa Bwana,
Mpendwa Bwana,
ninafahamu kwamba
Ninafahamu kwamba
ni mapenzi yako mimi kushinda dhambi.
ni mapenzi yako mimi kushinda dhambi.
Tafadhali nijaze kwa Roho wako Mtakatifu
Tafadhali nijaze kwa Roho wako
na niongoze katika kweli yote.
Na uniongoze katika kweli yote.
Tafadhali Bwana, muondoe muovu ndani ya maisha yangu na ndani ya nyumba yangu.
Tafadhali Bwana, muondoe muovu ndani ya maisha yangu na ndani ya nyumba yangu.
Ruhusu kweli na haki
Ruhusu kweli na haki
peke yake zikae ndani yangu.
peke yake zikae ndani yangu.
Mpendwa Bwana, jaza maisha yangu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu.
Mpenda Bwana, jaza maisha yangu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu.
Naomba nguvu zake zitiririke kupitia
Naomba nguvu zako zitiririke kupitia katika mwili wangu
katika mwili wangu na kuhudumu kwa wale ambao bado wamefungwa katika dhambi.
na kuhudumu kwa wale ambao bado wamefungwa katika dhambi.
Baba yetu mwema wa mbinguni, wewe ndiwe Mungu. Tunatamani kukujua wewe zaidi sana.
kujua wewe zaidi sana.
Tunaomba utukomboe kutoka katika mtazamo wetu wa ubinafsi. Yafanye maombi yetu yawe yanakutanguliza wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kaeni. Hiyo sala ni sala tosha, na ikiwa umeomba kwa moyo wa dhati, Bwana anasikia. Haleluya.
Amen.
Katika siku ya leo tunaendelea na somo letu kuu. Katika sehemu ya kwanza tumejifunza dhambi na suluhisho lake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaelewa kile ambacho umeandaliwa, na hivyo yeye ambao, mpeni maiki mchungaji. Na hivyo yeye shetani mwenyewe Ana mpango wa kutuzuia tusiingie mbinguni, kwa sababu anajua kwa mujibu wa kitabu cha The Truth About Angels, ya ukweli kuhusu malaika tuliokisoma jana, kwamba sisi tumeumbwa ili kuchukua nafasi yake kule mbinguni. Hicho ndio anachokijua shetani ambacho wewe ukijui. Na wahubiri wengi siku hizi hawauweki ukweli huo. Na hivyo kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha, kwa kuwa anaelewa dhambi na anaelewa madhara yake, ni kuhakikisha anakutega kwa vitu vitakavyosababisha usifae kurithi uzima wa milele, kwa sababu anaijua ile nafasi, anajua uzuri wake, na hivyo anataka usirithi. Ndio maana anakuletea uchoyo. Hata tukiongea tu sadaka ya ujenzi unaanza kuni switch off, lakini hatutaacha hiyo kitu, kwa sababu tunajua ni wokovu. Petro alikuwa na ubinafsi, lakini Yesu alipomtangazia, tumeimba wimbo hapa, akamwambia Bwana, usinioshe miguu tu, osha na kichwa. Raha yangu ni kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu wimbo ni wimbo wangu kipenzi. Mchungaji, hebu nisomee, nitajitahidi kufasiri pale nitakaposhindwa utanisaidia.
Naam.
Prophet and Kings.
Sawa, ukurasa wa 588
Ukurasa wa 588 aya ya 3.
aya ya 3. Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Anasema hivyo, Satan has an accurate knowledge
Anasema shetani ana ufahamu tosha kuhusu dhambi
that he has tempted God's people to commit.
ambayo huitumia dhambi hiyo kuwajaribu watu wa Mungu waifanye. Naomba mnisikize vizuri hapa.
And
Kwanza ana ufahamu kuhusiana na dhambi, alafu ufahamu huo alionao anazitumia hizo dhambi kukufanya uzitende, na ukishatenda hizo dhambi anarudi anasema kwa kuzitenda hizo dhambi anatangaza hufai.
Hufai. Anasema, and claiming that
Na anadai kwamba
he has the right to destroy them.
kwa kuwa mmetenda dhambi ana haki ya kuwaangamiza sasa. Kwa hiyo anaenda kwa Mungu kudai kwamba hao wametenda dhambi na hivyo sasa nipe ruhusa niwaangamize. Hebu endelea kusoma.
He pronounces them
Anawatangazia,
just as deserving as himself of exclusion from the favor of God.
anasema kwa kuwa wamezitenda hizo dhambi, anatangaza na yeye alitenda dhambi za namna hiyo hiyo akaondolewa katika ufalme wa Mungu. Hivyo na yeye anasema kwa kuwa aliondolewa, na hawa nao wanapaswa kuondolewa, kwa sababu anazifahamu.
Ndio.
Wewe uzifahamu, wewe unazitenda uzifahamu, yeye anaelewa na anaelewa kabisa Mungu asivyopatana na dhambi, na kwa sababu uelewa nao anakushawishi uzitende. Ukishazitenda anajua Mungu hawezi kukusamehe.
Kabisa.
Hebu endelea.
Anasema, are these, he says,
Anaanza kujiuliza yeye mwenyewe, akishawashawishi kuzitenda hizo dhambi, shetani anasema je, hawa
are these, he says, the people who are to take my place in heaven?
nenda kwa kituo hapo. Anasema je, hawa ndio watu ambao watachukua mahali pangu? Je, huyu mzee Kitivo huyu ndiye ambaye ataenda kuchukua ile nafasi yangu ya mbinguni? Kumbuka katika kile kitabu cha The Truth About Angels tulisoma kwamba Mungu anasema zile nafasi zimewekwa kwa ajili ya wanadamu watakaoshinda kwenda kuzichukua. Na sasa shetani anapata wivu, anasema je, hawa ndio ambao watachukua ile nafasi yangu kule mbinguni?
Ndio.
Hebu endelea kusoma.
Endelea kusoma hapa, anasema hivi, in heaven and the place of the angels who united with me.
Na sehemu ya wale malaika walioungana nami, je, huyu ndiye temba ambaye ataichukua nafasi yangu na nafasi ya wale malaika walioungana pamoja nami? Haiwezekani. Shetani anasema.
Haiwezekani.
Hebu endelea kusoma.
Anasema they profess to obey the law of God,
Wanakiri kutii sheria ya Mungu, Lakini je, wanaitunza? Wanatunza zile hizo, ametumia neno precept pale.
Hizo sheria za Bwana, ndio.
Je, wanazitunza hizo sheria za Bwana?
Anasema, have they not been lover of self more than the lover of God?
Hapo ndio nataka kuja sasa. Hapo hapo napotaka, have not they been the lovers?
Self, the lover of self more than lovers of God.
Watu wa Mungu, lovers of self ni je, si wapendao nafsi zao wenyewe kuliko, hapo naomba uweke mstari kabisa, utaenda kusoma, si wapendao nafsi zao wenyewe kuliko nini?
God wenyewe.
Kuliko kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu.
Si wapendao nafsi zao wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Hiyo weka moja. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza kilichomsababisha shetani akawa binafsi, kudai mamlaka ya Mungu. Na hicho ndio kitu cha kwanza kinachokusababisha ule zaka. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwa sababu shetani alidai mamlaka ya Mungu na zaka ni ya Mungu. Kuila umedai mamlaka ya nani? Kwa sababu mwenye mamlaka nayo ni Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza kinachokusababisha ule sadaka. Kwa hiyo shetani ana accurate knowledge, yaani ana hiyo elimu ya kutosha kujua nikimbonyeza hapa huyu mwenyekiti wa kwaya ya Lugalo, nikimbonyezea hapa nimemaliza, kwa sababu anajua kuclaim. Ndio maana anaenda kuclaim na aishi kuclaim, ana declare. Tumeangalia hapo kwamba Mungu ninayemfahamu kwa mtu binafsi kama mimi, ndio maana anakwenda kufanya hicho kitu. Naomba unielewe vizuri. Mimi nataka nisome roho ya unabii ikukae vizuri kichwani leo uielewe vizuri. Kwa hiyo anasema si wapenda nafsi zao kuliko kumpenda Mungu. Na Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio.
Na anasema mkishazishika ombeni lolote. Alafu ukishashindwa ukaanza kula zaka, ukaanza kula sadaka, hujamwamini Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ole wao, kitabu cha Yuda, kwa sababu wameifuata njia ya Kaini. Kaini alichofanya ni nini? Hakuleta sadaka sahihi. Na uliapa ukasema, hilo fungu lilinijia kwenye darasa la ndoa lakini likapotea tena, nilitaka nilisome. Uliapa ukasema nitalitegemeza kanisa la Mungu kwa zaka na sadaka. Ukasema ndio nakubali, ndio naamini. Ukija kusoma Ezekiel 17:19 anasema yeyote anayevunja agano la ndoa, agano la Bwana, viapo vya ubatizo, anasema nitampatiliza kichwani mwake. Mtu mmoja tu afungue alafu tutalisoma. Pastor, endelea na hapo. Kwa hiyo hiki kipengele cha kwanza ambacho ndio elimu na ufahamu alionao shetani, na yeye ni mlenga shabaha, na hakuna bomu lolote linaloweza kuizuia hiyo shabaha isipokuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlenga shabaha. Kwa hiyo anasema anajua akishakukamata ukawa mchoyo, ukaacha kutoa sadaka, ukaacha kutoa zaka, amekumaliza. One. Endelea kusoma.
Anaendelea kusema hivi, have they not placed their own interest above his service?
Anasema je, hawajaweka maslahi yao binafsi juu ya maslahi ya Mungu?
Above his service?
Mzee Kitivo. Yaani maslahi ya Mungu tunaombwa sadaka ya kambi. Lakini hapa unataka kununua TV, unakwenda kwenye TV unaacha sadaka ya kambi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni cha pili ambacho yani utajitahidi, wewe sio mzinzi, wewe sio mwongo, unatunza amri za Mungu, unajitahidi kufungua sabato, unafanya vitu vingine vyote, hata zaka unatoa, lakini inapokuja interest kwamba Ni Sabato mchana, unatakiwa kuwa kanisani, Simba na Yanga wanacheza, unaacha kuja kanisani, unakwenda mpirani. Na unajiliwaza kabisa. To place your interest above Lord's interest.
Service.
Tena Lord's service. Yani umeweka interest yako juu ya huduma ya nani?
Huduma za
Unapaswa kuja zoezi kuimba, unapigiwa, wewe unasema niko wapi? Mpirani. Leo ni Simba na Yanga, mwamba anacheza leo.
miamba.
Hebu endelea.
Anasema, have they not loved the things of the world?
Je, hawajapenda vitu vya duniani? Hawajavipenda. Mimi nataka nikwambie, chukua kale kaneno ka kwanza kabisa, he has accurate knowledge of the sin.
Knowledge of the sin.
Hakosei shabaha. Anakushikia hapo. Akiona kwamba umeteleza hapa, anakuja sasa anaona kwenye huduma ya Mungu, anakuambia achana na hiyo, watafanya mashemasi, achana na hiyo, watafanya. Kama kile nilichowaambia hapa wakati fulani, mtu anakuambia wanajifanya mastaa, wafanye wenyewe. Who are you? Hebu endelea kusoma.
Anaendelea kusoma hivi.
Anasema
Anasema, look at the sins that they have marked their life.
hebu angalia dhambi ambazo zimechafua maisha yao.
Behold their selfishness,
Kwanza waangalie ni wa binafsi.
their malice,
Hiyo malice ni kama uchafu uchafu fulani hivi.
their hatred of one another.
Wana chuki dhidi ya mmoja na mwingine, wao kwa wao wanachukiana.
Will God banish me and my angels from his presence?
Je, Mungu atanikatilia mimi mbali na malaika walioungana nami na kuwaacha hawa,
And yet reward those who have been guilty of the same sin?
na kisha awazawadie uzima wa milele watu hawa ambao wanafanya dhambi kama nilizofanya mimi?
Kama nilizofanya mimi.
Dhambi ya shetani ilikuwa binafsi. Basi Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi katika lile fungu
Ezekiel 17:19.
Ezekiel 17:19.
Anasema, basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema hivi,
kama mimi niishivyo,
kama yeye aishivyo,
hakika kiapo changu alichokidharau
kile ulicho hapo ukasema utalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka, na umekidharau
na agano langu alilolivunja
lile agano ulilofanya na mke wako, ukimwambia nakupa ahadi na umeivunja,
nitampatiliza kichwani pake.
nitampatiliza, atafyeka hicho kichwa. Kwa tunapokuja hapa kanisani na kuambia mambo ya Mungu ni ili kwamba tuweze kuokolewa. Kwa kuwa dhambi ilishaingia na sheria ya Mungu inadai mvunja amri auawe, basi aliyekufa yule kondoo badala ya huyo mvunja amri, mvunja amri anawekwa huru. Kwa hiyo mvunja amri anaambiwa sasa, unachopaswa kufanya ni kumkubali huyu aliyetoa maisha yake kwako. Usipomkubali, dhambi yako inakaa. Na ndio maana alipowaelekeza wale watoto namna ya kutoa sadaka kama ishara ya kumkubali Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye anakataa kutoa sadaka amemkataa Kristo, kwa sababu Kristo aliutoa mwili wake akafa na kumwaga damu ili akukomboe wewe. Sasa unatakiwa uungane na Kristo, utoe sadaka yako ya fedha ili iende ikaokoe. Ndio maana hatuleti tena hao wanyama. Na hivyo akawafundisha wale watoto. Kaini akakaidi kutoa ile sadaka, hivyo akaibua chuki katika moyo wa Kaini, akaenda kumuua Habili. Na hivyo shetani akafanikiwa kupata hiyo sehemu kama tulivyojifunza jana. Lakini jana tukajifunza kwamba Mungu akampatia nani? Seti Akampatia Adamu mtoto mwingine mbadala aliyekuwa anaitwa Seti. Na huyu mtoto akawa mfugaji kama alivyokuwa Habili, kwa sababu Kaini na uzao wake hawafugi. Kwa hiyo hawawezi kutoa sadaka ya damu, na kwa namna hiyo wamemkataa Kristo. Lakini Seti anafuga na anatoa sadaka, amemkubali Kristo. Kaini na Habili wametengeneza makundi ya mawili ya watu watakaoishi katika historia yote ya ulimwengu mpaka nyakati za mwisho wa kuja kwa Yesu Kristo. Tutakuwa na hayo makundi yatakuwepo kanisani.